Tunaamuru kwa niaba ya kamati ya utekelezaji. Kwanza kabisa, kwa sababu ulikuwa ni utaratibu ambao miaka yote miongozo ya itifaki na hamasa iko chini ya bezi kamanda ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa wilaya Ilemela, lakini akishirikiana na katibu wa uhamasishaji na chipukizi. Kwanza, oda zote ambazo ni za kwenda kusimamia mikutano au kulinda mikutano inapita kwenye ofisi ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa maelekezo ya katibu wa chama, anampa maelekezo katibu wa jumuiya, naye ananielekeza mimi katibu wa hamasa, na kisha anaweza kuwasiliana na Green Protocol Master 1 au viongozi wengine wa itifaki kwa ajili ya kwenda kulinda mkutano huo. Lakini mkutano huo umefanyika kinyume na utaratibu, kwamba hakuna oda yoyote iliyopita kwenye ofisi ya Umoja wa Vijana, na vijana wale sijui walitoa wapi mamlaka ya kwenda kufanya hivyo. Na kwa sababu ya miongozo yetu ya kiitifaki na viapo vya vijana wa itifaki kwamba kiapo cha kwanza ni kuwalinda viongozi na sio kulinda kiongozi. Kwa hiyo tunakemea na tunalaani, na ili tuweze kuonyesha tunakemea na tunalaani kwa viongozi wale walioonekana kwenye picha mjongeo watasimamishwa ili kuweza kupisha uchunguzi wa kamati ya ulinzi na usalama katika ngazi za kitaifa pamoja na jeshi la polisi ili kuweza kujua nini ambacho kimeendelea. Kwa jambo la kwanza tunawasimamisha, lakini jambo la pili tunawavua uongozi wa itifaki mpaka pale ambapo uchunguzi utakapokamilika na tutachukua hatua zingine kwa mujibu wa kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo kamati ya utekelezaji inawakumbusha viongozi wa Umoja wa Vijana kwa ngazi zote kuanzia tawi, kata mpaka wilaya kusimamia miongozo na kanuni, hususan vijana wa itifaki kutokwenda kwenye tukio lolote la kichama au jumuiya bila kupewa oda kutoka kwa viongozi wa itifaki au bezi kamanda wa eneo husika. Rai yangu nikiwa naongea kwa niaba ya kamati ya utekelezaji ya wilaya chini ya mwenyekiti wake Salum Celestini Mtaturu, watu wafanye siasa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia, ambayo ndani ya misingi ya demokrasia kuna kuheshimu haki za binadamu, kama ambavyo sisi tunasema kwenye ibara ya 4(2), kila mtu anastahili heshima na kuthaminiwa utu wake. Kwa hiyo viongozi wanaofanya siasa na hasa sisi ambao tunafanya siasa, tufanye siasa kwa kuzingatia heshima, haki za binadamu, lakini maridhiano ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaweza kuyafanya na viongozi wengine, na sisi tuweze kuzingatia maridhiano kama misingi ya demokrasia, lakini uvumilivu wa kisiasa uwepo miongoni mwetu ili tusiweze kutweza utu wa mtu yoyote. Kwa tukio lile mimi linanikumbusha mambo mengi sana. Kwanza, vita vya wenyewe kwa wenyewe walivyokuwa wanapigana watu wa Marekani huko, civil wars. Watu waliuana wao kwa wao. Lakini ukienda Afrika ya Kusini, Sharpeville Massacre, watu wakawa wanauana wao kwa wao. Leo tuna sisi kama baba wa amani, sisi kama baba wa demokrasia Afrika na pengine duniani kwa ujumla, Tanzania ndo kitovu cha amani, lakini chama ambacho kinatawala serikali tunafanya mambo ambayo yako kinyume na utaratibu, na pengine labda viongozi wengine wanaweza wakayafurahia haya kwa sababu tu yamekaa kwa upande wao. Kwa sisi tunayakemea na tunalaani vikali matukio haya yaliyofanywa na viongozi wa itifaki ndani ya wilaya yetu ya Ilemela. Ndugu waandishi wa habari, ni kweli kama inavyosema hawa vijana waliofanya tukio hili ni vijana wa itifaki na hamasa wilaya yetu ya Ilemela, lakini hakuna kiongozi yoyote wa UVCCM wilaya aliyetoa oda ya kwenda kwenye mkutano huo na kuwatuma kumpiga naibu meya. Sasa sijui amri na oda ya kulinda mkutano na kumpiga mheshimiwa naibu meya wameipata wapi? Sisi kama UVCCM hatutambui, na ndio maana tunasisitiza kufuata utaratibu wa kuwatumia vijana wa itifaki ambao jukumu la vijana hawa lipo chini ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, yani UVCCM, na si vinginevyo. Aidha, na wasii viongozi wetu wa chama, endapo mtahitaji vijana wa itifaki, naomba tufuate utaratibu.